Ninakufundisha jinsi ya kupiga katelelo. Kuna baadhi ya wanaume jamani, hawajui kupiga katelelo. Nakuta napokuingizia mashine, anakimbilia kuingiza ndani badala ya kupiga kwanza katelelo. Jamani, kuna baadhi hata ya wanaume hawaelewi maana ya katelelo. Ngoja kwanza nitoe definition ya katelelo jamani. Katelelo ni ile hali ya kupiga piga uume wako katika kisimi cha mwanamke. Okay, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba. Langu jina ni Love D. Langu jina ni Love D. Lakini kabla sijaenda mbele, nikukumbushe wewe mtazamaji, ni wewe kuweza kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba. Leo katika kipindi changu nitafundisha jinsi ya kupiga katelelo. Katelelo ni ile hali ya kuingiza mbao kidogo, kisha unatoa, unapiga kwenye kisimi cha mwanamke kwa hisia. Kuna baadhi ya wanaume huwa wanapiga kama machizi, unakuta mtu anaumia, hasikii raha. We mwanaume, kama hujawahi kumkojoza mwanamke wako, hebu jitahidi fanya hivi ambavyo nakuelekeza. Mwanamke yoyote utakapompiga hiyo katelelo, ni lazima atawahi kufika kileleni kwa haraka zaidi, mpaka utashangaa. We mwanaume ambaye hujawahi kumfikisha mwanamke wako kileleni, mpige katelelo ndani ya dakika 5 mpaka 10, kisha ukishamaliza hapo ndipo una uwezo wa kumuingizia polepole tena kwa hisia kali sana. Ukishaingiza sasa, ukishafika mpaka ndani, usikurupuke kuanza kuzungusha hiyo mboo yako. Subiri kama dakika 2 huku ukishikashika kisimi, ukikichezea. Mwanaume, unapochezea kisimi mchezea kwa hisia, shika kwa hisia. Kuna wengine mpaka kinauma, kinakuwa cha moto, chekundu. Rafiki yangu, usiyafanye hayo mambo. Jitahidi ufanye kwa hisia, pole pole, mguse, mcheze chezee, ulimi wako lamba kwa hisia. Mwanaume usije ukaachwa. Unaweza kuwa huna pesa, lakini mwanamke akakuganda, kumbe unajua mapenzi. Shangaa, mbona jamani nimegandwa hivi sina hela. Jamani, wanawake wanapoenda kwa mwanaume wanataka vitu viwili. Akikosa pesa basi apate mapenzi, na akiyakosa mapenzi basi apate pesa. Ndicho hicho kitu ambacho nataka kufundisha wewe mwanaume ambaye hujui. Na utakapomuingizia, utakapoanza kuzungusha, usikurupuke kukimbia kama baskeli yako ni mbovu, rafiki yangu. Maana watu wote wanaokimbia baskeli zao mbovu, anakimbia dakika 0 unashangaa amemwaga huyo wa. Unakuta kumbe baskeli yake ni mbovu, haifanyi kitu chochote. Kwa hiyo utakachokifanya pale mama, utafanya kwa upole kabisa, kwa upole kabisa, kwa upole, pole pole, hata dakika 20 mpaka 30. Kisha ndio utaanza hiyo spidi. Najua spidi huwa inawakilisha kwamba ninapokwenda, ninakwenda kufika kileleni. Ndio maana ile spidi inakuwa kubwa zaidi. Sasa utakapoongeza spidi vile, ongeza kwa ufundi. Uongezaji wa spidi pia, mtazamaji, una ufundi wake. Kuna baadhi ya watu wanatia aibu, uongezaji wao spidi unakuwa hauna ile amshamsha, hauna lile vibe. Sasa nikwambie tu, hili somo ni refu sana. Endelea kubonyeza neno subscribe, nifuatilie mitandao yote ya kijamii, nitafute kwa jina la Love D TZ. Kisha nitaendelea hili somo hapo baadaye.